Najua atatenda mema katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Yes, wacha tukafungue katika maombi.
Baba uishiye milele, tunakushukuru, umekuwa ni mwema, umekuwa mwaminifu.
Mm. Yes.
Asante kwa sababu ya kutujalia nafasi nyingine kuwa hewani.
Mm. Mm.
Namwombea msikilizaji wangu kwenye redio yake na mpendo mtazamaji pia, Bwana ukambariki.
Mm.
Tunapojifunza neno lako Bwana, ukaturekebishe, ukaturudishe katika njia inayofaa, na Baba tutakushukuru.
Mm. Yes.
Kwa jina lako Kristo tumeomba.
Mm. Amen, amen.
Amen.
Karibu sana mtumishi, na Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Sijui kule Moshi kukoje, maisha iko namna gani kama hapa ama iko namna gani kule?
Baridi tu, baridi tu kama huku.
Ehe. Ehe.
Tunashukuru Mungu.
Eh.
Pia Watanzania ni watu wazuri, ni wakarimu, wanapenda.
Mhm. Kabisa. Aha.
Tunashukuru Mungu maana ni ndugu zetu.
Aha. Yes.
Kwa hiyo tukipata nafasi ya kutembea tunatembea.
Ni kweli.
Amen. Amen.
Yes, karibu sana na asante sana.
Asante.
Kuna watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia, wamekuwa wakibarikiwa, imekuwa msaada kwa wengi.
Naam.
Mungu akubariki sana.
Yes. Nashukuru Mungu.
Kuna mmoja tulikuwa na yeye, dada fulani tulikuwa na yeye, alikuwa amekuja kutembea hapa, akaniambia ni mmoja wa wale ambao umeweza kumsaidia sana, anaishi kule Donholm.
Oh, okay. Amen. Okay.
Mhm.
Nashukuru Mungu.
Mungu wetu ni mwema.
Mungu amtendee mema. Hata nami nimepokea simu nyingi kutoka siku ile ya Jumamosi.
Ehe. Mhm.
Wengi wanasaidika, wengi wananieleza mambo ya ndani sana.
Mm. Ni kweli.
Na ninapoona watu kufunguka kwa njia kama hiyo, inafanya na inanipa moyo ndugu yangu Mwangi, ya kuweza kuendelea kuona kwamba muda tunayokaa hapa hatupotezi, kuna impact.
Mhm. Mm. Ni kweli. Mm. Ni kweli. Mm.
Nilikuwa nikiomba juzi, in fact hata nikiwa kwa gari nikienda Tanzania, nilikuwa na shauku na ombi hili, nikiambia Mungu, ninaomba Baba nipe nafasi, ikiwezekana at least kila siku niwe na kipindi kwa radio, kwa sababu watu wengi wana shida.
Mhm. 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 Yes. Ili tuweze kusaidia wengi. Sasa kuna huyu amesema ya kwamba ameandika ujumbe hapa akasema, praise God, nashukuru mtumishi wa Bwana na Mungu pia namshukuru, amekuwa msaada kwangu sana.
Yes. Amen. Aha. Amen.
Kuna mambo aliongea hapo kwenye redio wiki 3 zimepita na nikaweza kufuatilia, na sasa mimi niko huru.
Ehe. Aha. Aha. Wow.
Mungu ambariki sana.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana. Na huyu kwanza ni ndugu, na ukisikia ndugu akitoa ushuhuda sio wengi wanaguzagwa haraka.
Ametembelewa, inatia moyo.
Exactly. Kabisa.
Kwa hiyo ndugu yangu Mwangi, tunaamini Mungu siku zijazo tutakuwa na kipindi kila siku, na ninajua kwamba Mungu atafanya jambo, maana ombi letu ni kwamba hatujengi falme zetu, tunahubiri injili hii na injili lazima ifike.
Ni kweli. Taweza kutujalia. Ni kweli. Yes.
Sasa ndugu yangu Mwangi na mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo ametupa.
Mhm. Mm.
Ninaomba kwamba usibanduke kwenye redio yako, na pia naamini una kitabu na kalamu na una Biblia yako.
Mm. Kabisa.
Sasa Mwangi, tumejifunza wiki iliyopita na somo kuhusu kuwatii wazazi wetu.
Aha. Mm.
Siku ya Jumapili jioni niliguzia somo hili kanisani.
Oh, pale kanisani, all right.
Then kuna mzee ako pale kanisani, nafikiri ulimuona siku ile yule fundi akanipigia usiku, nafikiri ilikuwa Jumatatu, akanipigia akaniambia, Pastor, unajua katika kanisa lako hili, alisema kanisa langu, although kanisa ni la Kristo, ndio ya kwanza, na kile ulichoongea kuhusu kuwaheshimu wazazi, nimekuja kuona maisha yangu haiendi sawa kwa sababu kuna mahali tunapishana na mama yangu.
Mhm. Aha. Oh, nilimuona. Ehe. Mhm. Ehe. Ni la Kristo. Ehe. Right. Mhm. Mhm. Mhm.
Akasema mimi sina baba, nimelelewa na single mother, na siku zote tunakosana na mama, na kile ambacho nimesikia ukiongelea inanifanya niende nyumbani kesho.
Mhm. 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 Aha. Mhm. Aha.
Sasa hiyo ni Tuesday, niende nikae chini na mama niweze kumuomba msamaha na nimueleze kwamba hivi karibuni nakuja na pastor atuombee.
Wow. Aha. Aha. Mhm. Ehe. Wow.
You see, jambo hilo liliguza moyo wangu. Huyu niliguzia tu sehemu kidogo kanisani na ikamuguza na akaona makosa, na sasa ameamua kwenda nyumbani kufanya Na ni reconciliation na mzazi wake.
Pale kanisani. Ehe. Aha. Ehe. Yes.
Mwangi, inanitia moyo, maana neno la Mungu ni ya kuleta watu pamoja.
Aha. Ni kweli.
Ukiona neno linaloleta matengano, neno linaloleta maumivu, basi haitoki kwa Mungu.
Aha. Ni kweli.
Tuko hapa kuweza kuponya mioyo ya watu.
Yes.
Kwa hiyo uhusiano wa mzazi na mwanawe ni ya maana.
Ni ya maana sana.
Sasa leo hii Mwangi, nataka tuangalie somo lingine ambayo halijawahi guziwa.
Ehe. Aha.
Wazazi, baba mama, hatupaswi kuwachokoza watoto wetu.
Ehe. Aha. Aha. Na pale sasa ndio uko na shida kubwa sana.
Hapo ndipo pana shida. Kwa sababu tumeambiwa sisi watoto tuwaheshimu wazazi wetu, tuwatii wazazi wetu.
Kabisa.
Naye kama wazazi tuko na wajibu ama jukumu la kukaa na watoto wetu vizuri kwa amani, na tuweze kuelewa watoto ni nini.
Ehe. Exactly, kwa amani. Right. Aha.
Watoto ni nini?
Yes.
Maana usipoelewa maana ya wewe kuwa na mtoto, hutadhamini mtoto.
Ehe. Ni kweli.
Kwa sababu ndugu yangu Mwangi, kuna watu wengi hapa nje wanatamani watoto lakini hawana uwezo wa kupata watoto.
Hawana, ni kweli, ni kweli.
Lakini kuna wazazi walijaliwa kupata watoto, walizaa watoto, lakini hawaoni udhamana wote ndani ya hawa watoto. Na wacha nikwambie msikilizaji wangu na mpendwa mtazamaji, kile unachokiona ndicho utapata.
Aha. Exactly. Ndicho utapata.
Kama unaona ugaidi kwa watoto wako, upende usipende, utakula matunda yake.
Ehe. Kabisa.
Kama unaona watoto wako ni bure, utakula hiyo matunda. Kwa hiyo wazazi wengi hawaoni kitu chema ndani ya watoto. Na Mwangi, ngoja nikueleze, kuna tabia zingine ama wazazi wengine wamechangia pakubwa sana watoto wao kuwa vile walivyo.
Yes. Ehe. Ehe. Ni kweli mtumishi.
Kwa hiyo kabla baba mama aliye mtoto wake anatumia madawa ya kulevya, anapaswa kurudi ajiite kwa mkutano.
Aha.
Ni wapi alitofautiana na mtoto wake?
Exactly.
Kwa sababu mtoto akizaliwa hakuzaliwa akiwa mtu wa kutumia mihadarati, hakuzaliwa akiwa mwizi.
Hapana, hapana.
Kuna kitu kilifanyika.
Kuna kitu.
Msikilizaji wangu na mpendwa mtazamaji, elewa hivi, katika kila jambo linalofanyika kuna mwanzo wake.
Yes.
Na unajua ndugu yangu Mwangi, watu hawataki kutafuta suluhu, kujua chanzo cha jambo, wamejaa lawama.
Yes. Ni kweli.
Hebu tuangalie kitabu cha Waefeso
Ehe, katika kitabu chake ni cha Waefeso sura yake ni ya 6,
sura yake ya 6. Hebu nisomee mstari wake. Wacha tuanze na mstari wa kwanza.
mstari wake pale ni wa kwanza. Inasema hivi: enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. Shikilia hapo kwanza.
Aha.
Mwangi, Biblia inaposema katika Bwana ina maana tumepewa boundaries.
Ehe. Aha.
Kuna mipaka.
Kuna mipaka fulani.
Kwa hiyo kutii mzazi wangu ni katika Bwana, isiende nje, kwa sababu chochote ambacho kiko nje ya mapenzi ya Bwana, Mwangi, ni dhambi.
Ehe. Isiende nje ya mapenzi. Ehe. Yes. Ehe. Ni kweli.
Sasa mzazi wako hawezi hata kwambia mwende kwa mganga.
Ehe. Nilikuwa nataka kukuja pale manake kunaye aliandika hiyo ujumbe.
Aha.
Wakati umeanza tu, madamu anasema ya kwamba mama wa mume wake, alikuwa anamwambia waende kwa mganga wakachukue vitu pale, manake kijana wake anakunywa pombe sana, naye akakataa.
Mume wake. Ehe. Ehe. Haupaswi kutii, maana huo ni uovu.
Ehe. Ehe.
Anakuongoza katika njia isiyo ya Mungu.
Aha.
Hiyo unapaswa kukataa.
Ehe.
Hata akikuchukia ama aweke laana, msikilizaji wangu na mpendwa mtazamaji, haiwezi ikakupata.
Ehe. Right.
Kwa mfano, wewe binti, baba yako anakulazimisha uolewe na fulani,
Aha.
na wewe mwenyewe ukiangalia unataka kusoma.
Yes.
Wewe mwenyewe ukiangalia sio mapenzi ya Mungu.
Ehe.
Kuna vitu vingine, you see, mambo ya ndoa sio ya kulazimishiwa.
Ni kweli.
Na ndio maana Sulemani anasema msichochee mapenzi kabla wakati wake. Hizi vitu zinakuja kwa wakati wake na kwa majira yake. Kwa hiyo Biblia inasema Mwangi, sisi inasema enyi watoto mfanye nini?
Muwatii wazazi wenu katika Bwana.
Wazazi katika Bwana, ndani ya Bwana, sio nje.
Yes. Sio nje.
Kwa hiyo chochote unachoona wazazi wako wanakulazimisha ukifanye nje, unajua kabisa ni mapenzi ya Mungu.
Aha. Aha. Mhm.
Na unajua Mwangi, nilitambua hivi, chochote ambacho kiko nje ya mapenzi ya Mungu pia ni kinyume na sheria za nchi.
Yes. Kabisa, by the way.
Kwa sababu sheria hizi ziko kutufanya tuwe watu wema.
Ehe. Eh.
Sasa kama unaelekezwa nje ya mapenzi ya Mungu, basi pia uko nje ya sheria.
Ehe. Ehe. Kabisa.
Endelea mstari wa pili.
Inasema hivi, maana hii ndiyo haki.
Maana hii ndiyo haki,
Waheshimu baba yako na mama yako.
waheshimu baba yako na mama yako.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Amri hii ndiyo amri. Unajua, niliposoma hii juzi nilisikia kabisa na bubujika ya kwamba tuwatii wazazi wetu, msikilizaji na mpendwa mtazamaji, maana amri hii ndiyo amri ya kwanza, Mwangi, yenye ahadi.
Ehe. Eh. Mhm. Eh. Yes. Ehe. Ehe. Eh. Yenye ahadi.
Sasa nilipokuwa naangalia ni ahadi gani, maandiko yanasema ili siku zetu ziwe nini?
Eh. Mm. Eh.
Ziwe nyingi.
Ziwe nyingi.
Kwa hiyo soma mstari wa 3.
Inasema hivi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Upate heri ukae siku hiyo. Sasa ndiyo ahadi, unakuwa na heri, yani baraka, na unaweza utaishi siku nyingi.
Yes. Ehe. Eh. Katika hii dunia.
Kwa hiyo kuwatii wazazi, hii ndio amri ya kwanza iliyo na ahadi ya kwamba tukitii wazazi wetu tutaishi miaka mingi na tutakuwa na heri duniani.
Aha. Ehe. Eh. Aha. Eh. Yes.
Kwa hiyo tusipowatii wazazi, basi siku zetu zinapunguzwa.
Aha. Eh.
That's why Mwangi, leo hii kuna premature deaths, watu wanakufa mapema.
Right. Eh, ni kweli. Mapema sana.
Angalia magazeti zetu leo hii, zile mahali wanatangaza watu waliokufa, utakuta ni vijana tu.
Mm, mm. Eh, eh, mm. Eh, kabisa. Death announcement ni vijana.
Sasa ni vijana tu, wazazi wanazika watoto wao, of which sio mapenzi ya Mungu.
Watu wadogo tu wachanga. Mm, mm. Mm, ni kweli.
Ni sisi tuwalee wazazi wetu na tuwazike, lakini tukiona wazazi wanazika watoto wao, basi kuna shida.
Right. Kuna shida. Yes.
Sasa mstari wa 6, mstari wa 5, no wanne.
Ehe, mstari wa 4 inasema hivi, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu.
Nanyi akina baba msiwachokoze akina nani?
Ehe, watoto wenu msiwachokoze.
Msifanye nini? Kwa hiyo wazazi wengi wanachokoza watoto wao.
We kabisa.
Unakuta msichana anatoroka nyumbani, ndugu yangu Mwangi, ameamua kwenda kuolewa kwa sababu ya shida, kuchokozwa na baba.
E, Pale nyumbani,
Aha, msiwachokoze watoto wenu,
bali waleeni katika adabu
bali muwalee katika adabu.
na maonyo ya Bwana. Mhm.
Kwa hiyo mzazi unayenisikiza, Biblia imekupea jukumu, assignment ya kuwalea watoto wako katika adabu na katika nini?
Aha. Yes. Ehe. Ehe. Ehe.
Katika njia za Bwana.
Exactly.
Adabu na kwa maonyo ya nani?
Kama maonyo ya Bwana.
Ya Bwana.
Mm.
Unawalea kwa adabu na kwenye maonyo, kwa njia za Bwana.
Mhm. Ya Bwana. Exactly.
Hiyo ndio kazi kubwa umepewa kama baba, kama mama.
Aha.
Sio kumuita mwanao ng'ombe, sio kumuita kichwa kama nugu, sio kumuita kichwa kama ya shangazi yako.
Mm. Mhm. Especially wamama huwa inasemekana ya kwamba ndio wanaambiaga watoto wao hayo mambo mabaya mabaya.
Kabisa.
Eh.
Yaani unakuta mama Mwangi, mama akikasirika, akimwangalia mtoto anaona tabia ya bwana yake.
Juu unakaa nani wewe? Eh. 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 Exactly.
Sasa anaweka hasira kwa mtoto, anaanza kumuita mtoto majina kwa sababu hapendi mume wake.
Mm. Mhm. Eh. Aha.
Kwa hiyo yani anaona mume wake kwa huyu mtoto, anamuita majina yote.
Eh. Eh.
Ngoja niwaambie wasikilizaji, nyinyi wazazi, leo mnavuna kile mlipanda.
Right. Eh. Mm, ni kweli. Mm.
Biblia inasema msiwachokoze watoto wenu.
Eh, yes.
Nilikuwa napiga picha hii Mwangi wakati ambapo ninaandaa ujumbe hujuzi, nikawa naangalia familia fulani ambapo mzee anapojua, wanapojua baba anakuja, wengine hujifiche nyuma ya mlango, watoto wanakimbia kulala,
Mhm. Eh, eh. Mhm. Mhm. Eh. Eh. Aha. He, eh. Mm. Eh, kwa sababu huyu mzee akiingia, baba akiingia ni kelele na vita.
ni kelele, ni vita, mpaka mama amezoea watoto kula mapema.
Mm. Mhm. Ah.
Yaani hawa watoto kwa hii nyumba wanakaa kama refugees, ni IDPs kwa nyumba yao, hawawezi kupata amani.
Eh. Oh my God. Aha. Mm. Mhm.
Hata kukula, unasikia wanaambiana tule, kuleni haraka, buda buda anakuja.
Haraka anakuja. Ah. Eh.
Yaani Na mzee ana mali.
Eh.
Mzee ni mtu amebarikiwa.
Eh.
Lakini sasa akiingia kwa nyumba, hata yule alikuwa anafanya homework hawezi fanya.
Eh.
Yaani ni kelele, kutukana watoto, nugu wewe, sijui nini.
Ehe. Sijui nini.
Watoto wanakaa wanahofu.
Mhm. Mhm.
Unakuta watoto waliokuwa na perform vizuri shuleni wanaanza kudrop.
Mm. Anaanza kurudi nyuma.
Kuna watoto, wacha nikwambie Mwangi, hata sasa tunaongea, kuna vijana, kuna wasichana wanafanya kazi, akikumbuka anarudi kwa hiyo nyumba ana amani.
Ehe. Eh. Mhm. Eh. By the way ni kweli.
Na utaona wakiandika hawana amani.
Mm. Mm. Hawana amani.
Na ndio maana wengine wanafika mahali wanatoroka nyumbani, wana prefer waende wakae na marafiki kwa sababu nyumbani wanachokozwa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Mtoto hata akifanya kitu kizuri lazima atapigiwa kelele.
Eh. Ni kweli.
Sasa Mwangi, maandiko yanasema, rudia tena, nataka msikilizaji asikize.
Mhm. Inasema hivi, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Aha. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu. Sasa hiyo tu ndio kile inatakikana, sio kuwakemea ovyo ovyo, sio kuwachokoza.
Yes. Mm. Mm, mhm. Ehe.
Nataka uelewe mzazi hivi, mtoto wako unapomchokoza Mwangi, huwa ni inaweza fanya Mungu akakufungia milango ya baraka,
Ehe. Mhm. Eh. Aha. Mhm. Eh.
na inaweza fanya laana ikawa juu yako, kwa sababu huyu mtoto uliopewa, ulipewa baraka, ulipewa moyo wako ufurahi.
Mhm. Mhm. Eh, ni baraka. Mm.
Lakini Mwangi, kuna huyu mama Eldoret, alipobarikiwa na mtoto wa kwanza, alikaa miaka mingi bila kupata mtoto.
Ehe. Yes. Aha. Mm.
So alipopata mtoto alikuwa intercessor, akaacha maombi.
Ehe. Okay. Ehe.
Mungu akanambia siku hizi ya uombi na uombei watu jinsi nilivyokupa bali.
Ehe. Mhm.
Akaambia Mungu, najua ni huyu mtoto uliyenipa,
Majukumu imekuwa mingi.
anasumbua, analia, nikienda kanisani atalia tu.
Ehe. Ehe. Mhm.
Mungu akamwambia, nilikupa mtoto ili unitumikie, lakini sasa kwa sababu mtoto amekuwa ni chukizo, anakuzuilia kunitumikia, namchukua.
Ehe. Ehe. Mhm. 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 Mm.
Na by kitu 3 hours kufika, mtoto akawa amekufa.
Ehe. Ehe.
Na nakwambia mpaka wa leo huyo mama ako Eldoret hajawahi pata mtoto kutoka huyo afe, kwa sababu alipopewa mtoto Mungu hakumpa mtoto awe kikwazo.
We. Ehe. Akaondoka. Mm. Ehe. Ehe.
Mungu ni Mungu mwenye wivu, anakupa watoto ili uweze kumtumikia.
Eh. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Mungu akiona ile baraka amekupa inakuwa kikwazo, anaiondoa.
Mhm. Eh. Anaiondoa haraka sana.
Ndio sababu Mwangi, leo wazazi wengi, hata najua umesoma messages nyingi, wanalia watoto, wanasema watoto hawawasaidii, watoto wao hawawajali.
Eh. Mm. Eh, kabisa. Mm. Eh.
Huenda kwa njia moja ama nyingine, msikilizaji na mpendwa mtazamaji, uliacha kuwalea hawa watoto kwa adabu ama uliwachokoza na Mungu akaondoa mioyo yao kwako.
Mhm. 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 Eh. Kwako. Kama huyu kuna dada hapa anasema ya kwamba waliweza kukosana na mama yake akiwa form 2. Manake kuna rafiki alikuwa wa mama yake na alikuwa na mali. So alikuwa anapea mama yake pesa. Lakini huyu rafiki alikuwa anataka alale na huyu msichana, naye akakataa. Sasa mama naye akalaani msichana. Msichana akatoroka akiwa form 2, kaasha shule.
Sasa unaona, kwa msichana hiyo laana haiwezi fanya kazi hapo, hiyo hata sio laana.
Mhm. Ni kweli. Hiyo sio laana.
Maana Bible inasema Mwangi, laana isiyo ya sababu haiwezi kumpata mtu.
Mhm. Mm. Yes.
Lakini sasa angalia, mama ameharibia mtoto masomo, maana mtoto alichokozwa ikabidi atoroke, na kutoroka masomo ikakatika.
Mhm. Mhm. Mm. Ah. Yes. Mhm. Mhm.
Sasa huyu mama hana baraka, na hata kama ataolewa na huyo mtu ama aliolewa, hiyo ndoa haina amani.
Kabisa. Mhm. Ni kweli. Mm.
Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 7.
Mhm. Yes, tukaweza.
Leo muda wetu ni mfupi sana.
Umesema 6:7.
Deuteronomy 6 verse 7 to 8.
Yes, Biblia nayo inasema hivi, msikilizaji, mtazamaji. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii
Nawe wafunze watoto wako kwa bidii.
na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Aha.
Hiyo ni sura ya 7 mstari wa 7.
Kitu ambacho nataka mpendwa msikilizaji akaelewe.
Ehe. Mhm.
Mungu anaweka hapa, anasisitiza hii ya kwamba nawe ufanye nini?
Ehe. Mm.
Uwafundishe Watoto wako kwa bidii.
Watoto wako kwa bidii.
Kwa hiyo hata wewe mzazi kutokupeleka mtoto shule na anapaswa kusoma, basi unachokoza yule mtoto.
Yes. Unachokoza mtoto, ni kweli.
Kama huyo aliyetoroka na masomo yakaharibika, alichokozwa.
Yeah.
Sasa ni rahisi sana mzazi kupata laana kwa sababu ndugu yangu Mwangi hamfunzi mtoto wake kwa bidii.
Ehe. Ehe. Yes.
So Biblia inasema uwafunze watoto wako kwa bidii.
Kwa bidii.
Alafu
Na kuyanena uketipo katika nyumba yako.
kwa hiyo pale nyumbani isiwe nyumba ya kelele, isiwe nyumba ya matusi kwa watoto, iwe ni nyumba ambayo unapoketi unawafunza njia za Mungu.
Exactly. Ehe. Na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo.
Ehe. Yani ni mafunzo.
Ni mafunzo.
Huyu mtoto akienda kulala, analala akiwa amefunzwa.
Ehe. Yes.
Akiamka amefunzwa.
Ehe.
Anapotembea anafunzwa. Ndio maana Biblia inasema, ndugu yangu Mwangi, mlee mtoto kwa njia ambayo hata akikuwa mkubwa hawezi potea.
Yes. Hawezi akapotea. Yes.
But leo watoto wengi wamepotea.
Kabisa.
Tusilaumu watoto, tulaumu nani?
Wazazi.
Wazazi.
Wazazi ndio shida.
Hata unaona hapo wanaitwa chokora, fuatilia historia yao.
Yes.
Wengine tu ni kuchokozwa nyumbani. Kwa hiyo wewe mzazi umepewa jukumu ya kumfunza mwanao, kuwafunza watoto wako.
Ehe.
Wacha kuja nyumbani na makelele, wacha kuja nyumbani na kuwafokea, wacha kuja mzee.
Yes. Ehe.
Haimaanishi wewe kupiga kelele kwa hiyo nyumba utaheshimiwa, ama unaonyesha ubabe, ama unaonyesha wewe ni mwanaume.
Tedi utaheshimiwa? No. Ehe.
Hapana.
Hakuna.
Hiyo inaonyesha jinsi ambavyo, sitaki kutumia neno hili, but inaonyesha jinsi ambavyo una upuzi.
Exactly.
Haujui majukumu lako.
Yes.
Unahitaji kuonesha upendo na mwelekeo katika njia za Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Methali kuna
Ehe. Ehe. Kuna hiyo nasema hivi. Kuna hiyo nasema ya kwamba yeye alifanyika shukrani miaka 8 kwa ajili babake walikuwa wanapigana na mamake kila siku, na yeye alikuwa kijana mdogo.
Sikia sasa.
Inabidi yeye haendi shule, ako na stress, akaondoka na akajiondoa kwao, akawa shukura for 8 years.
Sikia sasa. Alichokozwa.
Yes.
Na ndio maana mimi husema hivi, hata wazazi, wakati kati yenu kuna shida, msifanye vikwazo mbele ya watoto.
Yes.
Kuna picha zingine munaweka ndani ya watoto ambayo haitawahi fanya nini? Haitawahi endelea.
Haitawahi ondoka.
Kuna huyu kijana hata amesema, alirudia hii I think jana
Ehe.
mahali kwa akasema yeye hatawahi tamani kuona mama nani bibi yake mke wake.
Ehe. Ehe.
Na huyu mtoto ndio sasa anaenda hii grade ngapi?
Ehe.
Hii wanaenda next year, wanaenda grade hii junior secondary.
Oh, kuna grade junior secondary, yes.
Ndiye anaenda sasa. Imagine huyu mtoto ni wa miaka mingapi?
Aha.
Akasema mimi sitakubali kuona mama, bibi yangu akiingilia mke wangu.
Ehe. Na unajua huyo mtoto ako na kama miaka 11 there.
Sasa ujiulize, ndio huyu mtoto atambue hiyo mpaka aseme, anasema ya kwamba akisumbua mama yangu ataondoka kwa, nitamfukuza saa 3 ya usiku.
10, 11. Hey. Ehe. Kuna kijana, kuna mtoto mmoja na alikuwa class 5, alikuwa anasema mimi nikikuwa mkubwa nitanunua bunduki nitapiga babangu risasi.
Tapiga baba. Imagine. Unadhani nini ameona?
Anasumbua mama sana. Ehe.
Huyu mtoto ameona vile baba alisumbua mama.
Yes. Eh.
Huyu aamue kutafuta bunduki akiwa mkubwa shoot baba, ameona.
Eh. Eh.
Kwa hiyo wazazi mnachokoza watoto wenu.
Kuna kitu ameona. Kuna huyu anaitwa Chasmine Becky. Anasema ya kwamba ni kweli my son used to tell me this. Mom, nipike haraka tulale, tukunywe Piriton ili tukaweze kulala before baba akuje.
Umesikia James? Yaani wakunywe Piriton, walale kabla baba afanye nini?
Walale. Afike.
Ikuoneshe jinsi watoto wanaumia Mwangi.
Hebu niulize, huyu mtoto kweli atakuja kumtambua babake kweli?
Hawezi.
Si amemuondoa katika mawazo yake?
Na siku zote huyu mtoto hata akija kuwa mzima na hata akibarikiwa atakuwa saidi ya mama.
Ehe. Yes.
Na hata shilingi yake baba hawezi kula.
Ni kweli. Hawezi akakula.
Na hii Mwangi inatuonesha nini?
Ehe.
Kuna shida. Hii inatuonesha wazazi wengi ambao wanalalamika leo watoto wamewaachilia, wanapaswa kujirudia kabisa.
Ehe. Mtu ajiita kama mkutano.
Na wengine waite watoto nyumbani waombe msamaha.
Yes.
Kuomba msamaha sio kiburi.
Hapana.
Ni uponyaji na kurudisha mambo kwa njia.
Exactly. Ehe.
Kitabu cha Methali 23 anzia 22.
Ehe. Mithali 23 mstari wake ni huo wa 22. Msikilizaji, mtazamaji, Biblia nayo inasema hivi. Inasema hivi, mkisikilize baba yako aliyekuzaa.
Msikilize baba yako aliyekuzaa.
Yes.
Aha.
Ehe. Wala usimdharau mama yako akiwa mzee.
Sasa hiyo inarudi kwa watoto.
Sasa hapa ni kwa watoto sasa.
Msikilize baba na usimdharau mamako akiwa mzee. Sasa tukirudi kwanza kwa watoto, ni wangapi leo wamedharau wazazi wao?
Ehe. Ni wengi sana. Yaani mtu anadharau wazazi kabisa.
Uliza tu Mwangi kwa njia rahisi hivi, wale wazazi wao wako hai.
Ehe.
Wewe unayetusikiza na kututazama, umefanyia mama yako shopping lini?
Exactly.
Ehe.
Wengine hata kupiga simu ni shida.
Hata kupiga simu
Hey.
inakuonesha shida. Kwa hiyo Biblia inatuambia msikilize.
Msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee.
Aha. Aha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Aya, ruka usome mstari wa 24.
24 unasema hivi. Baba yake mwenye haki atashangilia.
Baba yake mwenye haki atashangilia.
Atashangilia. Ehe.
Aha.
Naye amzae mtoto mwenye hekima atamfurahia.
Kwa hiyo baba anapaswa kushangilia mtoto wake.
Yes.
Na mzazi, baba aliyemzaa mtoto mwenye hekima atafanya nini?
Hekima. Yes. Atamshangilia.
Atamfurahia. Kwa hiyo kama baba, kama mama, unapaswa kufurahia watoto wako.
Atamfurahia. Yes.
Haukuzaa, hukulea watoto ambao ni bure, lakini wengine walifanyika bure kwa sababu yako mwenyewe.
Aha. Yes.
Haukuonesha upendo na mapenzi kwa hao watoto, haukuwalea kwa njia za Mungu.
Yes.
Mwangi, inaumiza sana ya kwamba unakuta kesho ni Jumapili, badala ya mzazi kwenda na mtoto kanisani, anamwacha akafungue duka,
Ni kweli. Wewe utaenda kazini ukafanye kazi.
anamwambia leo mtafanya usafi. Sasa huyu mtoto wewe unajua anapobaki nyumbani, anapokuwa kwa ile duka, huwa anakutana na kina nani?
Exactly. Alafu sasa akiingia kwenye madawa ya kulevya, sasa utakuja kwa pasta kumwambia obea mtoto wangu sasa.
25.
25 inasema hivi. Na wafurahi baba yako na mama yako.
Ni ombi langu wanaotusikiza leo, wazazi mfurahi kwa sababu ya watoto wenu.
Yes.
Aha.
Na afurahi aliye kuzaa.
Wazazi wako wakafurahi.
Yes.
Ikiwa wazazi wanaweza walea watoto wao vizuri kwa njia za Mungu, watafurahishwa na watoto wao. Na ndio maana ukisoma hapo chini, hebu soma mstari wa 26.
Inasema hivi, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu.
Ndio maana Sulemani anamshauri mwanawe, nipe moyo wako nikufunze, Ili njia zako zikafanye nini?
Yes. Nikufunze.
Ukapendezwe na njia zangu.
Yes.
Kama mzazi, njia zako, tabia yako, mienendo yako inapaswa kupendezwa na watoto.
Exactly. Ni kweli.
Na Mwangi, kama hujawahi jua, watoto wengi huwa wanataka wawe kama wazazi wao.
Yes. Manake wazazi wao sasa ni the role model ya hawa watoto.
Sasa kama we mzazi unakunywa pombe hadharani mbele ya watoto, hao watoto wanakuiga.
Aha. Unajua kuna mtoto alikuwa ameandika hapa ujumbe, ameandika na simu ya mama yake.
Aha. Aha.
Amesema ameivuta hiyo message. So mamake hataiona. Akasema ya kwamba mamake ako na tabia ya kushida akileta wanaume kwa nyumba. Leo ako na huyu, kesho huyu, kesho huyu.
Sasa sikia, huyu ni mtoto
Hebu niambie, huyu atakuja kumheshimu kweli?
na ametumia simu ya nani na amefuta hiyo ujumbe huo.
Ya mama yake. Yes.
Sasa huyu hawezi heshimu mamake.
Hawezi.
Nisikize wazazi, watoto wanatuiga. Hebu Mwangi, nisomee kitabu cha Wakolosai 3, Wakolosai 3:20.
Hi.
Nimekwambia utasikia maneno. Unajua ujumbe huu Mwangi haiguziwi, haihubiriwi.
Unajua sasa Ni kweli.
Sasa Jumamosi tutaona kuhusu wale wameajiri.
Yes.
Kati ya mwajiri na mfanyikazi wake.
Na mfanyikazi wake.
Hapo pia iko ngoma.
Na pale hakuna mtu anaongea yale.
Hapo tutaongea.
Yes, uko katika Wakolosai 3:20 nasema hivi. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote,
Yes. Katika mambo yote tuwatii wazazi wetu.
maana jambo hili lapendeza katika Bwana.
Kwa hiyo sisi kama watoto tunapaswa kuwatii.
Yes.
Na tunapowatii wazazi, ninataka niseme hivi, katika mambo yote, but kumbuka katika Bwana.
Katika mambo yote. Yes, ni katika Bwana.
Katika Bwana.
Yes.
Sasa tunapowatii wazazi na wazazi waache kutuchokoza, ile familia inapona.
Yes.
Mwangi, ile familia inaendelea.
Kabisa.
Hakuna kitu kizuri kinamfurahisha mtoto kama wakati anatoka shuleni na anafika nyumbani anapokewa.
Ehe. Kabisa, vizuri sana.
Lakini akitoka shule anafika tu nyumbani anaambiwa kichwa kubwa wewe, enda ukaoge.
Ehe. Ehe.
Huyu mtoto atakuwa akijua ni saa ya kwenda nyumbani, anapata stress.
Yes.
Na itafanya hata kwenye masomo yake anakosa kufanya vizuri.
Performance itarudi chini.
Wakorintho wa pili 10 na mstari wa 12.
Ehe. Wa. Hii hapo nimeshangaa zile message naona hapa. Wakorintho wa pili
10:12.
10:12.
Yes.
Right, Biblia nayo inasema hivi, msikilizaji, mtazamaji.
Aha. Aha.
Kwa kuwa hatudhubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe,
Aha. Aha.
wala kujilinganisha nao.
You see, jambo ambalo nataka kuweka hapo ni kwamba kama mzazi, kitu kingine ambacho kina, I think kama nitakuja kuwa na time baadaye ama Mungu ataruhusu Jumapili, nitapeana 10 points ambazo zinaonesha jinsi ambavyo wazazi wanachokoza watoto wao, vile wanawachokoza ili wakaweze kujua.
Ehe. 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 Okay, vile ehe, ehe.
Na moja yao ni hii: mzazi wakati wote anapomlinganisha mtoto wake na mwingine, unamchokoza huyu mtoto, kumwambia mbona usiwe kama fulani, mbona usiwe kama mtoto wa fulani.
Ehe. Ehe.
Biblia inasema na hatupaswi kujifananisha na wao.
Yes.
Kumbuka mtoto wako ako na hatima, ako na destiny, ana maisha ya kuishi.
Yes.
Wacha kulinganisha mtoto wako na mtoto wa jirani.
Yes.
Wacha kulinganisha mtoto wako na kazini yake. Mtoto wako ni wako, na kama ana shida, msikilizaji, jilaumu wewe mwenyewe.
Ujilaumu mwenyewe.
Usimfananishe, usimlinganishe.
Yes.
Mtoto hataki kulinganishwa. Unapomwambia si ungekuwa kama kina fulani, unaumba roho nyingine tofauti ndani ya huyu mtoto. Anafika mahali Mwangi anaanza kuchukia maisha, anaanza kuona.
Ehe. Ni kweli.
Na hata shuleni ukiona mwalimu ambaye saa zote anamwadhibu mtoto ambaye, na mbona msiwe kama fulani, fulani anafanya vizuri.
Ehe.
Hawa watoto hata kama walikuwa wanafanya vizuri, wanaingiwa na uoga
Yes, wanakuwa na low self esteem.
kabisa,
Manake anaona kama yeye hafai.
afai. Sasa nyumba nyingi, watoto wengi wametoroka nyumbani, wanaishi kwa shida. Wengine wamekataa kurudi nyumbani kwa sababu wanapokuwa nyumbani, ndugu yangu Mwangi, wanaona kwamba hata wakifanya nini haikubaliki, kwa sababu wanaona hawafai, maana wanaona baba anapenda fulani, anapenda kina fulani.
Yes. Aha. Right.
So sio vizuri, lazima tuwe waangalifu.
Yes.
Haleluya.
Amen. Aha.
Aha. Alafu pia jambo lingine pia la pili ambao pia inachokoza watoto, usiwadanganye.
Ehe. Oh, haya. Na hapa unajua nitakuletea kitu fulani lakini sileti.
Ndio hiyo, usidanganye. Mara mingi wazazi wote tumejikuta kwa uongo, tunadanganya. Na kitu moja tusahau Mwangi, uongo ni uongo.
Ehe.
Hakuna uongo kubwa, hakuna uongo ndogo.
Hakuna ile ya kusema ya kwamba hiyo ni mtoto wangu nilidanganya.
Mathayo 5:37
Yes, Mathayo 5:30 na ngapi?
na 7.
37. Biblia nayo inasema hivi. Yes, imefunguka, inasema hivi 37. Bali maneno yenu yawe ndio, ndio, sio, sio. Ehe.
Hiyo ndio kile tunaambiwa ya kwamba wakati wote ukisema ndio, wacha iwe ndio, ukisema la iwe la.
Exactly. Ehe. Washa iwe ndio, iwe la. Aha.
Lakini wengi wetu tunasema ndio, alafu tunarudi kuonesha matendo ya la.
Ehe.
Ulikubali, lakini huku umekataa.
Aha.
Ambao zaidi ya hiyo Biblia inasema ni dhambi.
Ehe.
Na ndio maana hata mimi huwa nafundisha watu hivi, ndugu yangu Mwangi, Wakati wote, hata kama mtu amekuja kwa mfano na kuomba pesa na uko nayo na unaona kabisa haupaswi kumpa kwa sababu una shughuli, mwambie tu kweli, nina hela hizo, lakini kuna shughuli niko nazo.
Ni dhambi. Yes. Yes, exactly. Exactly.
Hawezi kukutandika, hawezi kukutusi.
Hapana.
Kama usingekuwa na ile shughuli ulikuwa nayo ungempa, lakini wacha kumwambia nitakupa, alafu sasa siku fulani then unajificha.
Unajifisha.
Wacha ndio yako iwe ndio na la iwe la.
Iwe la.
Kwa hiyo wazazi wengi tumewachokoza watoto wetu kwa kuwadanganya.
Yes. Yes.
Tuliwaambia tutafanya jambo fulani, lakini hatukufanya. Wakolosai 3:9.
Wakolosai 3:9.
Aha.
Aha. Kuna mtu amesema ya kwamba kuna mtoto amesema ya kwamba mamake huwa anawatusi sana.
Mtoto, yani watoto leo wanaandika message.
Anasema anawaitaga bure kabisa. Nyinyi ni watu bure, mnakaa kama baba yenu mjinga huyu.
Jesus. Tutaombea watoto kabla tumalize, tutawaombea kwa sababu inashangaza sana Mwangi ya kwamba leo tunapata messages za watoto ikuoneshe wanaumia.
Exactly. Ni kweli.
Aha, soma.
Ni kweli. Inasema hivi, msiambiane uongo kwa kuwa mumevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake.
Kwa hiyo tusiwaambie watoto wetu waongo.
Uongo. Yes.
Sasa wakati mwingi tunawadanganya, lakini unapata, unajua watoto wanakumbuka. Labda hata wewe ukisema ulisahau, lakini watoto hawawezi sahau. Hii kitu kitakuwa ndani yao kwa miaka.
Yes. Haitaweza kuondoka katika mawazo.
So hii pia ni mojawapo tunawadanganya, tunawachokoza watoto wetu. Mwangi, tusome kitabu cha Isaiah 54, nafikiria tukimaliza ndio twende through ujumbe zao. Isaiah 54 verse 13.
Isaiah 54:13, right.
54:13.
Wacha nikaweza kusoma pale kwa haraka sana. Biblia nayo inasema hivi, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Aha. Aha. Watoto wako watafunzwa na Bwana na amani yao.
Watafunzwa na Bwana, itakuwa nyingi.
Kwa hiyo hawa watoto umepewa na Mungu, sio kichwa kubwa, sio malaya wewe, sio punda wewe.
Ehe.
By the way Mwangi, kuna watoto wanapiga wazazi wao leo.
Wengi.
Unajua ni kwa nini? Huyo mzazi aangalie ni lini aliita mtoto wake punda.
Na ujue punda kwa mateke iko sawa.
Sasa ndio maana mzazi anapigwa leo. Anavuna alichokipanda.
Alichokipanda.
Sasa tukisoma andiko hili inatuambia vizuri, msikilizaji wangu na mpendwa mtazamaji, watoto wako watafunzwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa kwa wingi.
Vile nimeona mtumishi wa Bwana, hii eneo ya mawasiliano kati ya mzazi na mtoto iko na shida pale katika mawasiliano.
Yes. Ina shida? Amna, imekuwa mbovu.
Yes.
Kwa hiyo Mungu anataka kuona watoto wetu Mwangi wana amani ya kutosha.
Manake kuna mzazi pengine yale maneno anaashiria ni kwa ajili angetaka mtoto wake akae vizuri, lakini naye anashindwa na kutumia maneno mwafaka.
Kabisa. Aha. Ndio hiyo sasa.
Unaona?
Aha.
So inakuwa ya kuudhi mtoto, so haiwezi kambadilisha.
Haiwezi. Isaiah 8:18.
Isaiah 8, msikilizaji, mtazamaji, mstari wake ni huo wake wa 18. Umesema 18.
Yes.
Inasema hivi: angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana, tu ishara na ajabu katika Israeli.
Aha. Wow. Rudia tena.
Wacha nirudie. Angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana,
Mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana
tu ishara ya ajabu katika Israeli.
tu ishara ya ajabu katika Israeli.
Yes.
Mpendwa msikilizaji unayesikiza sauti ya neema jioni ya leo na unayenitazama, wewe na watoto uliopewa na Bwana, ninyi ni watoto wa ishara na ajabu.
Yes. Yes.
Signs and wonders.
Wonders.
Hawa watoto ni ishara.
Yes.
Mungu anataka muwe ishara na maajabu kwa watu wanayewaona.
Yeah. Yes.
Lakini sasa unakuja unakuta wazazi mmewachokoza watoto, hawapo nyumbani. Watoto Wametoroka, watoto wameamua kuwa walevi kwa sababu ulisahau kujua ya kwamba wewe na watoto wako ninyi ni watoto wa ishara na maajabu katika Israeli.
Na maajabu Amen.
Kwa hiyo ombi langu siku ya leo, ndugu yangu Mwangi, ni kwamba Mungu arudishe mawasiliano kati ya watoto na wazazi.
Na wazazi.
Kuna shida.
Kuna shida pale katika mawasiliano.
Amen.
Na inaonekana ni shida kubwa sana sana sana.
Yes, ni shida, ni ugonjwa.
Na pia kuna matendo unakuta ya kwamba pengine mzazi hajui ya kwamba haya matendo anafanya itamuudhi mtoto wake, lakini anaendelea kuyafanya.
Na pia Mwangi, unaona yeye anafanya, ajui matendo yataudhi mtoto wake.
Yes.
Wengine ni kama wana revenge kwa watoto wao, kwa sababu na wao walipitia huko nyuma.
Oh, walipitia kule nyuma.
So ni kama ana revenge. Mimi husema hivi, Mwangi, vile ulivyolelewa na ukalelewa na shida, usikubali watoto wako wapitie shida.
Yes. Yes. Ni kweli, ni kweli.
Wewe kununulia baba yako kukununulia chips ilikuwa shida, na kuuliza ni mboga tutanunua ama ndazi, ni kalamu tutanunua ama ni ndazi,
We. Unasema chips ama dazi na ilikuwa sijui shilingi ngapi. Yaani kulingana na yeye ilikuwa ni kama kupoteza pesa.
ni kupoteza. Sasa leo Mungu ametubariki ndugu yangu Mwangi, si unanunulia watoto, wapelekee keki, peleka watoto nje, maana usiwalee kwa shida vile ulivyolelewa.
Yes. Kabisa, yes.
Mungu alikusaidia upitie shida ile, ukawa kile ulio leo hii. Sasa wewe wacha uzao wako ukafurahie baraka, na hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Mungu anakubariki ili uwe baraka kwa wengine.
Yes, yes.
Amen.
Yes, Clementina Urasa anasema hivi. Anasema Mungu atusaidie wazazi wengi tumeshindwa kusimama katika nafasi yetu kwa watoto. Tunakuwa wakali badala ya kuwafundisha kwa upendo, tukiwaelekeza njia ipendezayo Mungu. Na hiyo ni kama nimeiona sana, mtumishi wa Bwana. Kuna wale wazazi wamekuwa wakali kwa watoto wao, lakini wao wanafikiria kwamba wanawatengeneza, lakini wanakuwa wakali wakifikiria ni kuwatengeneza badala ya kuwafunza.
Unajua ni vizuri kuwa mkali, lakini kuwe na kipimo, kuwe na kiasi.
Yes.
Kuna mzazi unakuwa mkali kupita kiasi, but ukali huu usiwe mkali kila dakika.
Yes.
Yaani we ukiona mtoto umekuwa mkali, you see, muoneshe mtoto makosa yake. Kwa hiyo Mwangi, ni kweli kuna wazazi wengine ni wakali, hata mtoto kwenda kucheza hapo nje ni vita.
By the way.
Hata mtoto maybe akae kwa nyumba aone atazame TV itakuwa shida. So usiwe mkali, ila maandiko yanasema kwamba muadhibu mtoto, usimwekee mtoto fimbo chini.
Yes. Yeah.
Akifanya makosa muadhibu katika upendo,
Kwa kiasi fulani.
sio kupigana naye.
Yes. Kuna huyu naye anasema ya kwamba yeye alikuja hapa Nairobi, ako na miaka 6, haongeagi na wazazi wala haendagi nyumbani kuwasalimia.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amepatiwa shamba na baba yake, then baadaye kukawa na mafurugano kati yake na baba yake.
Yeah.
Manake babake alikuwa mtu wa kukunywa sana, anakuja anatoa fujo na vita. Unaona? Sasa akaondoka akakuja huku Nairobi.
Na utakuta kwamba mzazi leo hii analia, hawezi saidiwa, mambo haiendi vizuri.
Sasa
Wazazi msichokoze watoto. Unakuta kama huyu maybe anatamani hatafanya kitu nyumbani, lakini tendo lile linamzuilia.
Ni kweli.
Na wengi Mwangi, hata hapo ukiuliza, wengi wanaogopa kwenda nyumbani kwa sababu ya experience waliopata. Kwa hiyo wengine Mwangi, kama una habari na nafikiria umewaiona, wengine hata wana support majirani kuliko wazazi.
Yes. By the way, kuliko wazazi.
Maana ana prefer yule mzazi, yule jirani, juu anamuelewa, anaelewa moyo wake.
Kabisa.
Akiwa na shida anaweza mshauri, lakini baba ama mama ni vita.
Ni vita. Kuna huyu anasema ya kwamba yeye sana sana anajikuta kwa mwaka anaenda nyumbani mara moja peke yake, manake babake ni wa vita. Hamuwezi keti muongee kwa amani, ni vita tu.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Haya, kuna huyu naye anasema ya kwamba mnaongea ukweli siku ya leo.
Kati mawasiliano kati ya watoto na wazazi wao imekuwa na shida, na diposa unakuta ya kwamba siku hizi watoto wamelaaniwa sana na wazazi. Kwa Mungu akaweza kutusaidia sana.
Kabisa.
Mama George ako kule Gatundu, Mungu ambariki sana.
Amina.
Kuna huyu anasema pia ya kwamba pia mimi watoto wangu hata waleo wanaogopa baba yake sana, na wengine sasa ni wazee ambao wako na boma zao, lakini hata waleo wanamuogopa.
Sikia sasa. Sikia sasa. Imagine. Na wana boma zao.
Sasa hawa ni wazee wanaogopa babake.
Kwa hiyo hata kupeleka watoto wajukuu nyumbani ni shida.
Ni shida sana, ni shida. Kuna huyu anasema ya kwamba sisi tulilelewa na wazazi, baba alikuwa na ukoloni mingi sana. Unaona alikuwa dikteta huyu mzee, na yeye anasema ya kwamba watoto walikuwa wanamsikia tu akikuja hivi. Manake anasema ya kwamba alikuwa mfutaji wa sigara. So walikuwa wanasikia harufu ya sigara, wanajua mzee amekuja.
Anakuja.
Wote mpaka yule hakukuwa na usingizi anajifanya anasinzia pale ili aondoke.
Imagine. Wewe unaniambia nyumba hata ikipikwa chakula tamu watoto watakula?
Haiwezi. Kuna huyu anasema ya kwamba sana sana hapa Nairobi sana sana wamama wako na tabia baya, especially wale ambao ni singles, za kuleta wazee kwa nyumba ama wanaume kwa nyumba. Leo akona huyu analeta mwingine kesho. Huyu anasema, huyu anaongea hivi, ameandika hivi, ni mwalimu. So watoto wanafikishaka ujumbe kule kwa shule.
Na hiyo ndio sababu unaona tumesema kwamba watoto wanaiga na wengine watakuja kuishi maisha ambao wameona wazazi wakifanya nini, wakiishi. We mzazi ambao uko hapo, hii kuleta wanaume unabadilisha, acha.
Wakiishi.
Tafuta hata kama ni mume, tafuta akuoe na muishi naye. Lakini kuleta huyu naleta huyu, unaumba picha mbaya kwa hawa watoto. Amen.
Amen. Kuna Sister Kimodo Esther anasema ya kwamba brother yake alishapwa na paga na babake. So kutoka hiyo siku hajawahi patikana tena.
We Mungu asaidie hiyo familia.
Sasa naye mzee anachapa mtoto kwa paga.
Na unadhani huyo anaweza kaa chini na babake?
Hawezi.
Hata kama ana kitu kizuri, hawezi.
Hawezi kamwe.
Hawezi kumbuka baba.
Hawezi.
So hii ni kitu ambacho kimeleta matengano kwa hiyo familia.
Kuna huyu anasema ya kwamba vile tumesema ya kwamba kutia watoto uoga, hiyo ndio inafanya baadaye wakuwe watu ambao hawezi wakajitegemea ama hawezi tegemewa na mtu. Manake unajua akiigizwa uoga akiwa mdogo, ni hawa unakuta ya kwamba hata wakiwa mbele ya watu wakienda kuongea, hata akienda kuongea kitu ambayo anaongea point, lakini ni kama anaogopa.
Yeah. Anaogopa
Kwanza ana apologize, kama nitawakwaza kwanza munisamehe. So unaona sasa point ile alikuwa anataka kuitoa imekuwa dhaifu tayari.
kwa sababu ya ile experience anapitia.
Uoga, aliigizwa uoga pale akiwa mtoto mdogo.
Yes.
Aha, kuna hiyo anasema ya kwamba kile kimefanya watu wengi wafeli katika maisha ni kwa ajili ya yale maneno walinenewa na wazazi wao ama walimu wao.
Yeah.
Wazazi ama walimu.
Mungu asaidie kabisa. Hata walimu tutakuja kufunza kuhusu walimu pakubwa sana, na wamefanya maisha ya wengi, hata watoto wengine Mwangi wamekataa shule, sio tu kwa sababu ya nyumbani, ni walimu.
Mungu atusaidie sana. Manake pia nao wako na authority. Ni walimu.
Kuna mwalimu anaogopewa kama moto.
Aha, kuna huyu anasema hivi, mtumishi wa Bwana, sisi tulikuwa tuna babagu akikosana na maimamu tulikuwa tunapata shida sana. Manake kila mmoja ni kama ametukasirikia sisi kama watoto.
Yeah. So watoto wanaona wako kwa ulimwengu wao tofauti.
Yes, na anasema ya kwamba hiyo kitu iliweza kumuaffect mpaka siku ya leo, na yeye amekuwa mtu wa hasira kama zile. Amekuwa mtu wa hasira kwa watoto.
Kweli.
Yes, kuna huyu naye anasema ya kwamba aha, good evening, mtumishi wa Bwana na Mwangi wa Video, asante sana kwa hiki kipindi, kimekuwa baraka kwa wengi. Mungu akaweza kuwabariki sana. Unajua hizi nasoma zile za SMS, SMS ndizo nasoma hapa. Kuna huyu naye anasema ya kwamba Pastor, Mungu akubariki sana kwa sababu tunasikiza hii show tukiwa na watoto wangu hapa.
Wow.
Hata sasa wameanza kuniambia mahali ambapo siendagi, mahali wanaona ya kwamba mimi siendagi vizuri.
Aha. Na ningemwambia na wakimaliza, tukimaliza show, aombe na watoto wake na waombe msamaha, na Mungu atabariki hiyo familia.
Yes. Manake amesema ya kwamba kuna wazazi wengine ambao hawajuagi, ni hasira, so hajuagi kile anatenda ni kibaya.
Aha.
Lakini sasa mtoto anamuelezea, wewe unakuwa mkali sana ama una behave hivi, mambo kama yale.
Aha. Yeah.
Yes, Mungu awabariki sana. Asante sana. Wacha nikaweze kuingia pale katika Facebook pale nione Elijah Kimana, wacha nikaweze kurudi pale kidogo. Kuna huyo naye pia anasema ya kwamba anasema ya kwamba babangu alitulea kwa upendo mwingi sana, lakini mama alikuwa kisilani.
Aha.
Alikuwa kisilani. Alikuwa anaona baba anachukua watoto, anaenda pengine kuwanunulia kitu, mama anasema ni kupoteza, unapoteza pesa wakiwa watoto wadogo.
Aha. Yes.
Yes, Elijah Kimani wa Kandara nimekuona from Kandara Murang'a, thank you so much. Kamjoro Kajeli pia nimekuona, asante sana, God bless you so much. Kariuki Mshubi unasema uko kule Kirinyaga, asante sana. Wakia Mara the comedian, ubarikiwe sana, God bless you. Sister Eliza Jao pia nimekuona, asante sana, ubarikiwe. Kuna huyu pia anaitwa Lil King Simeon Macharia, asante sana, God bless you so much Simon. Clementina Urasa, ubarikiwe sana. God bless you so much. Kuna mwingine pia hapa anasema ya kwamba Chasmaina Beki, asante sana. Elijah, asante sana kutoka Kandara, God bless you so much. Kuna mwingine pia anaitwa Irene Jao, shalom watumishi wa Mungu, asante sana. Susan Kamande pia nimekuona, Kamanda nimekuona. Karo Bidad pia nimekuona. Mwingine pia anaitwa hapa wa Kiamara, asante sana. Mwingine pia anaitwa Penina, nimekuona sana, asante sana. Kimodo Esther, ubarikiwe sana. Mwingine pia hapa anaitwa Kinara wa, asante sana Kinara, ubarikiwe. Sister Morina Moiti anasema foreign life greetings to my pastor hapo studio, asante sana. Tekira Jaragat nimekuona. Shalom na wana wa Mungu, asante sana, ubarikiwe sana. Mary Kims pia nimekuona. Henry Boro nimekuona, anasema Reverend Boro from Redeemed Gospel Church pale Githurai 45 Z Corner, asante sana. Ubarikiwe sana uko kule Githunguri Kiambu, say hi to man of God, asante sana.
Amen.
Mwingine pia anaitwa Esin Jelono nimekuona, asante sana.
Barikiwe sana.
Clementina, asante sana. Pia nimekuona Mwale wa Mugai, barikiwe sana, nimekuona. Ubarikiwe sana na wengine wengi sana sana ambao hii ujumbe leo ni mingi sana, hata SMSs ziko mingi sana sana sana. Watu ni wengi sana ambao wameweza kushagia siku ya leo. I think mtumishi wa Bwana tutaweza kuangalia na ile wiki yetu ya maombi, najua ya kwamba tutaweza kuwaombea sana wazazi na watoto.
Yeah. Na watoto kabisa.
Kwako sasa tukaweza kumalizia.
Kuna shida. Basi namshukuru Mungu, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu hapo kwenye redio yako. Nafikiria umeona na kufuatilia jumbe hizi, inakuonesha jinsi ambavyo kuna tatizo kati ya mawasiliano kati ya watoto na wazazi wao. Ombi langu ni kwamba tusiwachokoze watoto wetu na watoto tukaweze kuwatii wazazi wetu. Kwa hiyo ningependa tukaweze kuomba, nikueleze tuko pale Githunguri. Ningependa kuchukua nafasi nikukaribishe katika ibada yetu kesho, kama utaweza, karibu na Mungu atakubariki.
Amen.
Tunapatikana pale Utawala Githunguri, sio Githunguri ya Kiambu, pale Utawala katika mji unaitwa Githunguri.
Ni kule Utawala.
Tuko opposite Automat Supermarket. Ukiwa hapa tukiuliza wale walinzi watakuonesha tu. Na pia namba yangu ya simu ni hii 0706 94 58 21.
0706 94 58 21.
0706 94 58 21.
0706 94 58 21.
Hiyo ni namba yangu, ukipiga wakati wote utanipata. Kwa hiyo ningependa tu nikuombee na Mungu wetu atakubariki.
Amen.
Baba uishie milele, tunainua familia hizi mikononi mwako.
Yes.
Baba, angalia jinsi ambavyo watoto wanalia, watoto wanapitia mateso, kwa sababu ya kuchokozwa na wazazi.
Ndio Bwana.
Tunatubu kwa niaba ya wazazi. Tunalilia rehema familia hizi. Tunaomba Bwana ukawarudishe watoto kwa wazazi. Rudishe mioyo ya wazazi kwa watoto wao.
Yes, Lord.
Ponya hizi familia. Baba, tunataka kusikia na kupokea ushuhuda ya kwamba familia zimepona.
Yes, Lord.
Watoto wamepona. Maana wakati watoto wana amani, Baba, wazazi wana amani. Na wewe unaachilia baraka. Tunaombea watoto waliokwazwa na wakatoroka nyumbani. Baba, guza mioyo yao wakarudi nyumbani. Na Baba, tutakushukuru.
Yes.
Asante Bwana kwa ajili ya studio hii. Tunakushukuru kwa ajili ya mwenye maono haya. Mtume ukambariki na familia yake.
Ndio Bwana.
Baba, asante kwa ajili ya director wangu Mwangi. Ukambariki na familia yake.
Yes.
Baba, hata wiki ijayo tunapopatana, neema yako ikazungumze kwa niaba yetu.
Ndio Baba.
Kwa jina la Yesu Kristo naombea mgonjwa huyu akapone, na aliye na mahitaji Bwana ukamtatulie. Kwa jina la Kristo Yesu nimeomba.
Amen. Amen.
Amen.
Kuna mmoja amesema ukaweza kurudia namba yako.
Namba yangu ni 0706 94 58 21.
0706 94 58 21.
0706 94
0706 94
58 21.
58 21.
Shalom.
Asante sana.
Amen.
Asante msikilizaji, mtazamaji. Tumekuwa na kipindi kizuri sana. Najua kwamba umeweza kuelimishwa na mtumishi, na Mungu wetu akaendelea kukubariki. Mahali ambapo unaona ya kwamba unaenda mrama, ni vyema ukaweza kurejea katika njia inayofaa. Kwa hivyo ubarikiwe sana. Kuwe na jioni njema, tupatane kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na saa hizi ikiwa ni hiyo saa 1:01 ya jioni, naitwa Mwangi wa Video. Endelea kutegea Githima kia Amba FM. Asante sana.